Hii nini?
This is a heroin.
Heroin.
Yeah.
Ulianza kuitumia lini?
Nimetumia sasa hii na kama 24 years, yeah.
4 years unaitumia? So mbali na hii pengine umekuwa ukitumia nini hiyo huo muda wote?
Muda wote walikuwa nikitumia tu marijuana, bangi yani. Bangi ya Kisumu kawaida. Ndio pole pole nikaanza na fegi mpaka mwisho niko juu sasa natumia heroin sasa.
Tutajie hizo dawa zote umekuwa ukitumia, zote tutajie.
Nimetumia bangi, nimetumia sigara, nimetumia shasha, nimetumia bugizi, sasa hii navuta unga.
Kuna kipindi imefikia pengine ikakuletea madhara fulani?
Kwa kweli kabisa unga madhara ambayo umeniletea sio madhara ya ugonjwa, isipokuwa ugonjwa ni ile ya rosto. Kama na rosto basi kama sijavuta hapo hata kuelewana tuelewani. Lakini kidogo nikipiga hata kama mpafu mbili hatuweza ongea tukaelewana.
Ishafikia time pengine ukatamani kutaka kuacha hizi vitu zote pengine?
Kabisa, ishafikia tena muda huo ndio naupata mwingi, kwa sababu saa nyingine kizaazaa kinafikia pale wakati una rosto na hauna pesa na unataka kupona. Ndio kidogo inakuwa kizaazaa hapo. Lakini
So ladies and gentlemen, hii kitu inahuzunisha, acha niseme hivi, hii kitu ni kitu kingine ambayo inahuzunisha sana.
kuacha kwa sababu kuna majukumu yangu ambayo ni mengi na nategemea na bila mimi hawezi kufanyika.
First of all, let's appreciate Captain Nyota TV. Captain Nyota TV, we salute you for covering all of this.
Isipokuwa sasa kila kuacha hivi asubuhi nayo mpaka ushtuke kidogo ndio kazi ndio kubangaiza.
Yani wewe ndio umecover hii no story na we have to congratulate you first of all. Na huku wa mchoyo, baada ya kwamba mimi nimemfuata nikamwambia nahitaji ino video ambayo yeye alicover ili niweze kuelimisha watu kutokana na hili jambo, ili watu waweze zaidi kuona what's going on.
Hata ukitolea kutoka asubuhi kesho asubuhi na rosta.
Na ino imetoka na Captain Nyota TV. Unaweza ukamcheki pale kwa Instagram, ukamcheki pale kwa YouTube channel as well, na bado vile vile mcheki kwenye TikTok account Captain Nyota TV, au sio? Okay, acha tuanze kuangalia hili jambo ambalo linasumbua vijana wengi wa Mombasa at the moment as we are talking. Sahii madawa ya kulevya yamekuwa chanzo kikubwa sana cha vijana wa Mombasa kufanya ukora ama kufanya vitu ambavyo vinawapotezea mwelekeo. Kiukweli kabisa, ukiwaangalia hawa vijana wengi wao kwa ule uso wao vile wanavyoonekana, utadhani ni watu wazima, ama utadhani ni watu ambao maybe wako 40 50 years, lakini kiukweli kabisa utashangaa kwamba ni vijana ambao wako 20s ama 30s ndio wameingiliana kwenye hino system ya madawa ya kulevya. Hapo mwanzoni tulikuwa tunamlaumu Hassan Ali Joho sana sana, wengi wetu tulikuwa tunasema yeye ni mmoja, yeye na kaka yake ambao wanaleta madawa ndani ya Mombasa 001, lakini kiukweli kabisa hata kama endapo ikawa hiyo ndio kweli, japo mimi kama mimi siwezi nikachukua mtu tayari mmoja nikamlaumu nikasema kwamba yeye ndo analeta madawa ya kulevya. No, I don't do that and I'm not going to do that. What I'm going to say, acha yeye mtu alete madawa kama anataka kuleta, either ni Hassan Joho, ni Abdul Swamad, ni Abu Joho, ni nani, name them all those whom you think as if they gonna bring them. Kwa sababu hiyo Majicho Pevu ndo alikuwa anaongelea hizo story kabisa za kusema kwamba kuna watu ambao yeye yowajua ambao analeta madawa ya kulevya, lakini kuwataja kwake inakuwa ngumu, na ana sababu yake kwa nini hataki kuwataja, and we respect that and we cannot mention someone ama point someone finger na tuseme ya kwamba madawa ya kulevya na Mombasa analetwa na huyu na huyu na huyu. Juzi juzi tuliona Abdul Swamad ambaye ni gavana wa 001 Mombasa ambaye alikashifu sana mugoka yule majani ya kutoka kule Meru yasiweze kuingia jijini Mombasa, kwa sababu kubwa sana ni kuharibu vijana wetu wa Mombasa, kwa sababu once wakishachukua ile kitu inawadhuru afya yako na afya yao na kuwadhuru pia akili zao na kufikiria vitu ama kufanya vitu ambavyo si vitu vya kibinadamu kamili. Wengi wao wamefanya ukora ambao umefanya mpaka utalii wa Mombasa sasa tunavyoongea umezidi kudidimia chini, na ni kwa sababu ya zile story ambazo zinaendelea. Sasa ukimsikiza vizuri sana yule video ambayo tumesikia hapa, utapata huyu jamaa atakwambia yeye alianza kutoka chini, alianza kuvuta sigara, akaja akavuta bangi, akaja akavuta unga, sasa ameingia kwenye heroin. Kumaanisha alianza kule chini, hakujua kwamba atafika kule juu. Na unga, kitu ambacho kinamsumbua kwa baada ya kwamba yeye ameingia kwenye masuala ya unga, ni pale ambapo akikosa ule unga akili yake haifanyi kazi, ama haizi akafanya kazi yote, ama he cannot do anything. Na unapata mtu kama huyu hata akikwambia mimi napambana, utamwona anapambana kwa ajili ya kwamba apate ile pesa akanunue unga, si kwamba ati anapambana ili ajiekee chakula kwenye meza. Mtu kama huyu hata akiwa na 100 bob, instead aende kibandani akanunue chakula akule ili achoshe, yani ashibe, yeye anaona ile 100 bob first of all, kitu ambacho atafikiria ni anunue unga mwanzo ndio ingie kwenye kibanda. Swali zito sana ambalo nimekuwa nalo ni lini ino story itaisha, ama ni nani ambaye atakuja ndani ya Mombasa ambaye atasaidia.
Mpaka ino story ya madawa ya kulevya iweze kuisha na kukatika kabisa. Kiukweli mpaka saa hii sijajua ni nani, kwa sababu we thought maybe kwa serikali baada ya kwamba Gachagua those days alianza ile system ya breakdown ya nchi nzima na kuvunja ule mihadharati, yani mahali popote ambapo kunauzwa mihadharati hapa crackdown, aanze kujua ni chanzo gani ama ni nani ambaye analeta ile mihadharati kwenye nchi ama ni nani ambaye analeta ile mihadharati kwenye ile eneo pale maskani. Lakini mpaka saa hii mihadarati bado inatembea mtaani na bado inaenea mtaani na hatujui the exactly person ambaye analeta mihadarati ndani ya nchi. Kikweli it's so sad kwa sababu unaona vijana wetu wanazidi kupotea, especially vijana wa Mombasa. Mimi nasema vijana wetu wa Mombasa wanazidi kupotea hata baada ya kwamba mogoka umekatishwa, lakini pia sisi utapata kuna vitu vingine ambavyo wanatumia ambao si kwamba ati serikali hawajui ama si kwamba ati county government hawajui, they know, lakini maybe hawajaweka msisitizo wa kutaka kujua chimbuko la hizi vitu zinatoka wapi. Kama wameona chimbuko ya muguka unatoka Meru na wakazuia hiyo crack ya kwamba Meru wasilete madawa nyumbani, that is Mombasa. Mimi naanza kujiuliza kwa nini Abdulswamad, Governor Mung'aro, those people ambao wako Mombasa ambao wanashikilia uongozi, kwa nini wasianze kutafuta chimbuko la hizi dawa ili wazuie ile source ya hizi dawa zisiweze kuingia Mombasa? Vijana wetu wanaumia, vijana wetu wanateseka, na hawa vijana nafikiri wanafaa wachukuliwe wapelekwe kwenye rehabilitation ili waweze kusaidiwa, kwa sababu haya sio maisha kiukweli. This is not life. Mimi naombea vijana waweze kuchukuliwa wapelekwe rehabilitation, warudi kwenye akili zao salama salmini, ili waweze kufuata ile maisha kule ambako inaenda, kwa sababu mtu kama huyu amekata tamaa kabisa. Hata ukimpata njiani akikukaba hivi, ukimpa shilingi 20 anatosheka, na si kwamba ile shilingi 20 ama 50 utakayompa ni anunulia chakula ama ajisaidie mwenyewe. No, ile shilingi 20 ambayo ataipata yeye yuko radhi enda kanunulie madawa, lakini akae njaa tu vile vile. Na unapata some of them wanaishi wanawake na wanaume. I don't know how they're doing that, hiyo kitendo cha ndoa sijui, lakini utapata they are there even lovers wanaishi kwenye ma street, unapata wanaishi kwenye sehemu fulani ambayo yani ni ya kuhuzunisha, na unapata labda ni mtu ambaye hapo awali alikuwa anajitambua vizuri sana. I have a friend of mine ambaye tulisoma sote Mlaleo Primary pale back those days, mwa miaka hiyo ya nyuma, na sasa nikimwona alikuwa kijana mwingine mzuri sana those time tukiwa shule, lakini sasa ukimwona hata tukionana na yeye hivi tukisalimiana, ile unacheki unamhurumia kikweli, kwa sababu unacheki huyu ndio yule tulisoma naye Mlaleo, huyu yuko hivi. It's so sad kikweli. Mimi sijui kama what government are going to do about this, but they have to find a way on how to stop this thing, kwa sababu vile ambavyo inaendelea, nafikiri kizazi chetu kinazidi kupotea na vizazi vinavyokuja pia vitaweza kupotea, kwa sababu sasa imekuwa kama mtindo in a way that hata vizazi vinavyokuja vinachukulia kambe kambe ni system ambao wanafuata. Sasa ujue shida kubwa, watu wakikosa yale madawa ambao wanatumia, wanabidi wanaingia mitaani, wanakaba watu, wanawanyang'anya watu pesa, simu, na sio kunyang'anywa wake, hata wale wazungu kule beach wengine wanaibiwa masimu. Masimu ngapi ambazo zinaibiwa baharini kwa wazungu watalii? Na hivyo basi unapata watalii wanaanza kuogopa kutalii sehemu za Mombasa because of what? Wanaogopa ile security ambayo iko, tutasema ni ile security. Na utapata hata maskari wenyewe pia wanao, sometimes maskari wanauliwa nao vijana. Yes, mimi kuna askari mmoja ambaye najua ambaye kwa mwanamke wa Mombasa ambaye alishika kijana mmoja ambaye alikuwa anatumia sana mihadarati sehemu za Kisauni, na hiyo siku nakumbuka yule kijana alikuwa amepigwa na askari mpaka yatoka damu in a way that amepigwa risasi, wale askari wanataka kumshika ili wamchukue wampeleke ndani, na kwa sababu alikuwa hajakufa, lakini yule kijana kwa sababu alikuwa na kisu kwenye mtiti wake hapa chini kwenye kiuno, alichukua kile kisu na akamwangukia yule polisi mwenye alikuwa na bunduki, akamdunga yule polisi kwa kifua hapa na akateremsha ile kisu. Wale askari wengine wakajaribu kumpiga risasi ili at least wammalize, lakini kisu kimemwingia yule askari mwingine, akaenda naye mpaka chini na akahakikisha yule askari amekufa, naye pia amefariki. Alipochukuliwa na ambulance, kwa sababu ilikuwa roho yake yagonga kwa mbali, hakufika hospitali, akawa ameaga maisha, na hivyo basi polisi akampoteza maisha, na yule kijana pia naye pia akampoteza maisha. Sasa tunaanza kujiuliza hii itakuwa maisha hivi mpaka lini Mombasa? Na why is it because, I mean, why is it so ya kwamba kila storia ya madawa ya kulevya itakayoongelelewa lazima ikuwe associated na Mombasa? Ni kwa nini? Kwa sababu ya bahari ambayo iko Mombasa. Basi tutafuteni source ya hii madawa ya kulevya inatoka wapi. Tukishapata hii source ya madawa ya kulevya kwenye inatoka, ijaribu kuzibwa ili hii madawa isiweze kuingia ndani ya county. Nafikiri that's what we are supposed to do at the moment as a county. Na wale watu ama TikTokers nao pia, wale ma content creators, mujaribu kuleta ino issue kwa watu, mwajaribu kueleza kwamba sio kitu nzuri ya kuingilia na sio maisha mazuri ya kuingilia. Nafikiri mchukue hiyo Hiyo publicity ambayo mko nayo, ambayo mnapewa hiyo ya kwamba muna especially kina Digda wale, kina somebody Sonko au nyinyi nyote nyinyi ambao mnajulikana sana Mombasa, ma content creators, kina Bekaruge, nyinyi nyote nyinyi ambao mmetoka pwani kwa ujumla, Ruby Kache, come together, speak about this thing, uongelesheni hawa watu, jaribu kuwekeani vikao na hawa watu, watawasikiliza kwa sababu these are people ambao wanawafuatilia na ndio mafans wenu kwenye TikTok sana sana. Jaribu kuongelesha ili muwaeleze madhara ya madawa ya kulevya na vizazi vyetu vinavyokuja endapo watu watakuwa wameingilia kwenye lile swala la madawa ya kulevya, ni jinsi gani watakavyoacha haya madawa ya kulevya. Nafikiri hiyo ndio kitu ambacho kinafaa kiwe kama mwanzo mpya sahihi. Na Captain Nyota pia nitakupa challenge, my brother, ya kwamba try to bring all those people together, the content creators from Mombasa, kina Tizo hao, walete kwa pamoja vizuri, na ujaribu kuambia jinsi gani wataweka vikao ama jinsi gani wataweza kuelimisha wa vijana ili waweze kujitoa kwenye hili janga kubwa la madawa ya kulevya, kwa sababu hao ndio mashabiki zenu, na hao mashabiki wakichukuliwa na haya madawa ya kulevya wote, kesho Captain Nyota hutakuwa na shabiki ambaye atafuatilia TikTok account yako wala YouTube channel yako. So it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.